Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatarajia kuendesha uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 23 za Tanzania bara kama ilivyotangazwa katika ratiba ya uchaguzi mdogo. Ili kufanikisha uchaguzi huo, tume imeandaa mafunzo kwa watendaji watakaosimamia shughuli za uchaguzi katika maeneo tajwa, yaani kata hizo 23 za Tanzania bara. Ya kwanza ni halmashauri ya wilaya ya Mbogwe ambayo ina kata moja itakayofanya uchaguzi, kata hiyo ni Isebia. Halmashauri ya pili ni halmashauri ya Kigoma Ujiji ambayo nayo ina kata moja, kata ya Kasingirima. Halmashauri ya tatu ni halmashauri ya manispaa ya Musoma, nayo ina kata moja, kata ya Mshikamano. Halmashauri ya nne ni halmashauri ya wilaya ya Butiama ambayo kata inayofanya uchaguzi ni kata ya Busegwe. Halmashauri ya tano ni halmashauri ya wilaya ya Kwimba ambapo kata inayofanya uchaguzi ni kata ya Mhande. Halmashauri ya sita ni halmashauri ya wilaya ya Sengerema na kata inayofanya uchaguzi ni kata ya Buzilasoga. Halmashauri ya saba ni halmashauri ya wilaya ya Nkasi na kata inayofanya uchaguzi ni kata ya Kabwe. Halmashauri ya nane ni halmashauri ya wilaya ya Meatu na kata inayofanya uchaguzi ni kata ya Bukundi. Na mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni halmashauri ya manispaa ya Tabora ambayo ni wenyeji wetu, kata inayofanya uchaguzi ni kata ya Ndevelwa, na hapa mbele yako kuna watendaji saba wakiongozwa na Roho. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya watendaji wote wako 63 na tunafurahi kukuambia kwamba watendaji wote 63 wamehudhuria mafunzo haya na wamefika na wanaendelea na mafunzo.
Kwa niaba ya tume napenda kuwashukuru wote kwa kukubali uteuzi na kwa kuitika wito wetu kufika mahali hapa kwa ajili ya kushiriki mafunzo haya. Kama mnavyofahamu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza tarehe 20 mwezi Machi mwaka huu 2024 kuwa siku ya uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 23 za Tanzania bara. Aidha, kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoelekeza kuwepo kwa mashauriano ya mara kwa mara katika utekelezaji wa majukumu ya uchaguzi, na washukuru sana wenzetu wa ZEC ambao wameweza kuhudhuria katika mafunzo haya. Kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 15 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa madiwani za mwaka 2020, tume inawajibika kuendesha mafunzo ya watendaji wa uchaguzi inaowateua. Kwa madhumuni ya kutekeleza kanuni tajwa, tume imeandaa mafunzo ya watendaji wa uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 23 za Tanzania bara katika vituo viwili, ambako kwa kituo hiki cha Tabora kuna halmashauri 9 katika ukumbi huu leo tunapoongea hapa, ambazo kaimu mkurugenzi wa uchaguzi ameshazitambulisha. Ndugu mwenyekiti wa mafunzo na washiriki, uteuzi wenu umezingatia masharti ya kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura ya 292 pamoja na uweledi, utendaji kazi na uzoefu wenu katika masuala ya uchaguzi. Ni vema mkatambua kuwa mmeaminiwa na kuteuliwa kwa sababu mna uwezo wa kufanya kazi hii. Jambo muhimu mnalotakiwa kuzingatia ni kujiamini na kufanya kazi kwa uweledi, na kwamba katika utekelezaji wa majukumu yenu mnapaswa kuzingatia katiba ya nchi, sheria za uchaguzi na kanuni zake, maadili ya uchaguzi na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatakayotolewa na tume katika kipindi hiki cha uchaguzi mdogo. Pia naomba niwakumbushe kwamba mmeapa asubuhi, hivyo mkumbuke katika kutekeleza majukumu haya kuviishi viapo vyenu. Ndugu mwenyekiti wa mafunzo na washiriki, ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipa Tume ya Taifa ya Uchaguzi jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa madiwani kwa Tanzania bara.
Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura ya 292 inafafanua uwepo wa watendaji katika ngazi ya jimbo na kata ambao ni wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi hizo kwa ajili ya kuendesha uchaguzi. Ndio sababu wote mliopo hapa mmeteuliwa kutekeleza jukumu hilo kwa niaba ya tume. Mafunzo yaliyoanza leo ambayo yataendeshwa kwa muda wa siku 3 yana lengo ya kuwajengea uwezo na kuwakumbusha wajibu na majukumu yenu wakati wote wa uchaguzi. Katika mafunzo haya, mbali na uwepo wa mada hizo 9 ambazo zimetajwa na kaimu mkurugenzi wa uchaguzi, mada 11 samahani zilizotajwa na kaimu mkurugenzi wa uchaguzi, pia sote tutapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yetu. Aidha, tutajadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Kwa wale mnaosimamia uchaguzi kwa mara ya kwanza, ni mategemeo yangu kuwa mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu kupitia majadiliano ya pamoja. Vile vile, kwa upande wa wale wenye uzoefu, mtatumia fursa hii kujiongezea maarifa mapya na kubadilishana uzoefu na washiriki wengine. Ndugu mwenyekiti wa mafunzo na washiriki, uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa, kwani hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi kuwa mzuri, wenye ufanisi na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, mhakikishe mnazingatia maelekezo mtakayopewa na tume badala ya kufanya kazi kwa mazoea. Maana yake ni kwamba hata kama umeshawahi kusimamia chaguzi kadhaa hapo nyuma, lakini uchaguzi mdogo katika kata hizi 23 haujawahi kuusimamia. Kuna ambaye ameshawahi kusimamia, ndugu washiriki? Hapana. Kwa hiyo pamoja na uzoefu tuzingatie maelekezo ambayo tutapewa. Baada ya mafunzo haya ndio mtaweza kusimamia uchaguzi wa kata hizi 23 au kata zilizopo humu ndani kwa minajili ya mafunzo haya. Hivyo uzoefu wenu mkautumie kuhakikisha uchaguzi huu unafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu. Ndugu mwenyekiti wa mafunzo na washiriki, napenda niwakumbushe na kuwasisitiza kuwa kwa wakati wote wa mchakato wa uchaguzi ni vema mkavishirikisha kwa karibu vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi katika maeneo yenu kuhusu masuala ya kiuchaguzi ambayo wanastahili kushirikishwa, kwani jambo hilo litawarahisishia utekelezaji wa majukumu yenu. Wakati wa mada ile moja ambayo ilikuwa imeanza, mada ya mwisho ambayo kabla ya hapa mmekumbushwa kwamba mkutane na vyama vya siasa, nami nawaasa tena mkafanye hivyo, na mmeambiwa kuna maelekezo ya kuwapa na kuna ufafanuzi wa kuwapa, mfanye hivyo, muende mkakutane na wadau ili muongee lugha moja, muwashirikishe kwenye yale wanayostahiki au wanayostahili kushirikishwa. Ni muhimu kwenu pia kuhakikisha mnayatambua na kuyajua vyema maeneo ambayo uchaguzi utaendeshwa, ikiwemo miundombinu ya kufika katika vituo vya kupigia kura. Pamoja na mambo niliyobainisha hapo awali, napenda kuwasisitiza masuala muhimu yafuatayo. La kwanza, kufanya utambuzi na kukagua vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalumu ya vituo husika kwa lengo la kuhakikisha mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa utaratibu, kwa utulivu na amani, lakini pia kwa kufuata utaratibu. La pili ni kuhakikisha mnaajiri watendaji wa vituo wenye weledi, wanaojitambua, na tuache upendeleo kwa ndugu na jamaa ambao hawana sifa za kufanya shughuli za uchaguzi.
La tatu ni kuhakiki vifaa vya uchaguzi mnavyopokea kutoka tume na kuhakikisha kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika kwa wakati. La nne, kuvipatia vyama vya siasa orodha ya vituo vya kupigia kura ili kuviwezesha kupanga mawakala. Kuhakikisha siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu utakaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Maana yake kura zianze kupigwa saa 1 kamili asubuhi. Na la mwisho, kufanya mawasiliano na tume pale ambapo utahitajika ushauri kuhusiana na masuala ya uchaguzi.